Many people will be familiar with the use of condoms as protection during sex, but very few may be aware of the other allegedly life-saving qualities and uses of these rubber sleeves. Tobias Chanji goes in search of some innovative fishermen in Mombasa who have found a new and regular use that has nothing whatsoever to do with sex.
Condoms come in various colors, various flavors, and various textures, and over the years have been known for use to ensure protection during sex and provide reliable protection from various things like infection and pregnancy. In Mombasa, however, condoms take on a more important role on the ocean and at times even save lives. Consider this. 2 weeks ago, bad weather caused the deaths of 4 fishermen due to drowning after heavy current capsized their boat. Several others were saved after floating for several hours. As there are no shortwave radios here, those who survived tell a harrowing tale of calling for help over their mobile phones.
Sisi huwa wakati tunapoenda baharini huwa tunapatana na mambo mengi. So tukienda huko huwa tunajaribu kubeba communication na tunabeba condom kama chochote chaweza tokezea, ama pengine simu inaweza kuingia kwa maji ama boti pengine ilale. Huwa tunabeba hizi condom tunaweka ndani kwa hata ukianguka unaweza kupata communication na watu wako ama na watu wote ambao wataweza kuja kukusaidia.
So just how do these phones stay dry in the corrosive salty water? The ingenious fishermen insert them into a condom, which being waterproof enables them stay dry. The downside to this innovation is the stigma against the open purchase of condoms. To many, the name condom is feared and talked of in low tones, while those who buy them do so secretly in shops or chemists. This is because most of them think that they are purchased for only one use, which is considered taboo, sex. The fishermen, however, have a different opinion.
Sio za sex peke yake, condom zinasaidia kwa mambo mengi. Hizi tunatoa huko juu, hizi kama hizi ni sure, hizi ni za government. Wakati zinatolewa huko za sex, sisi tunachukua tunagawanya. Ingine tunaleta huku chini kwa kufanyia kazi zetu, zingine tunaweka huko kwa mambo mengine.
Sehemu watu wanavyofikiria kondom wanafikiria makosa kwamba ni za kuingiliana tu peke yake, lakini kwa hakika upande wa baharini zinasaidia. Tunazungumzia upande wa safety, ambapo hiyo inapokuwa baharini, unapoweka simu yako haingii maji.
And just like during any other use, the condoms might burst and cause major damage, although this is not easy according to these local experts.
Na upande wa kupasuka, ukiwa umetia kwenye simu, kuna aina mbili ya simu. Hizi simu ndogo ukiweka haipasuki, lakini hizi kubwa touch ndio zinapasuka.
Sometimes it does not go down well with their wives, but according to them, communication is a vital tool of getting clients.
In case ukipigiwa simu labda oda ya samaki au lobster, ndo ukipata mapato unajaribu kumpigia customer mapema. Mara nyingi huwa hakuamini kwa sababu yeye pia binadamu, lakini tunajaribu kuwafafanulia mpaka anaelewa.
And then there's a question of littering the environment. The fishermen say their impact remains minuscule.
Lakini sasa sisi tukiziona tunaziokota vile vile, tunajaribu kuziweka mahali safety ambapo ni karibu na kazi yetu.
Many experts may then point to condom consumption statistics at the coast as an indicator to the uptake of safe sex knowledge or as a major wins in the fight against unplanned pregnancies and sexually transmitted infections. In this case, they will be dead wrong. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.